Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za muda huu. Mara nyingine tena nawaletea faida nzuri sana ya kiafya, faida ambayo itawasaidia sana kuondoa tatizo la wakina mama ambalo linawasibu wakina mama wengi sana leo. Kwa hii ni special kwa wanamama, wanawake walioko kwenye ndoa ambao hawafurahii ndoa yao, wanawake ambao hawafurahii tendo la ndoa. Kivipi? Kumekuwa na shida, wanawake wengi sana leo wanalia kwamba hawana hisia. Wamekuwa na tatizo kubwa sana, kipimo na tatizo kubwa ni mvurugiko wa homoni. Hana hisia, siku zake hapati vizuri, mwingine anazipata lakini hana hisia kabisa, yaani wa baridi kabisa. Mwanaume unagusa unagusa, mwanamke hana habari, unageuza unageuza kwa mwanamume, mwanaume unamgeuza kuna kule, lakini wala na kwanza ana kero tu, hata hataki kushikwa shikwa, hataki hata nenda na mkera. Sasa unasikia tu ingia umalize, wewe ingia umalize unipishe. Sasa mtu analeta shida sana kwa mtu, anajua mke wangu sasa ana mchepuko, mke wangu sasa hanitaki siku hizi, mke wangu hanipendi. Yaani unakwenda of course kwa mwanaume inampa mawazo sana mwanaume na inamtengenezea dhana nyingi sana mwanaume kichwani kwake. Kwa ndoa nyingi zimekuwa zinayumba na hata kufikia hatua watu wanaachana. Sasa mimi hapa mkombozi, nimekuletea mkombozi, ewe mwanadada ulio kwenye ndoa na wewe baba tukiangalia, basi kamtengenezee mkeo hii sasa. Hii ni zawadi nimekuletea, mkombozi wa ndoa kutibu tatizo la hisia kwa mwanamke. Hii kwanza, faida hii nayo kueleza hapa inakwenda kutibu tatizo la hormone imbalance, tatizo la hormone imbalance. Hii hapa tunaelezea hapa, inakwenda kuondoa tatizo la hormone imbalance. Kama ulipimwa ukaambiwa homoni zako hazija balance, basi tumia hii kunywa kila asubuhi na jioni kama nitavyoelekeza hapa. Basi baada hapo kwa muda kama siku 7 hadi 14 nenda kapime homoni zako, utakuta zime balance. Kwa hiyo nini ufanye? Na hii itamjengea mwanamke hisia kali sana za tendo la ndoa. Yaani ukitekenya tu huyu kasharuka, mzuka mzuka, hatari hatari. Kwa itarudisha zile hisia zilizopotea za tendo la ndoa kwa mwanamke. Nini ufanye? Tafuta karoti, tafuta karoti kama unavyoona hapo, karoti zikatekate hizo karoti, kisha utaweka kwenye blender yako, utaziblenda karoti hizo. Kisha blender karoti hizo upate juisi yake karoti hizo. Kisha utatafuta mbegu za machungwa. Tafuta mbegu za machungwa nazo pia zisage ama zitwange, si utafanya mwenyewe uta blender, cha msingi upate unga unga wa mbegu za machungwa. Kisha changanya na juisi yako ya karoti. Sawa? Changanya juisi yako ya karoti, iache kidogo mbegu ziingie vizuri, kisha ichuje. Kisha ichuja, basi kunywa juisi hiyo ambayo ndani yake ni mbegu za machungwa. Mbegu za machungwa uzimenye. Hapa nakusudia kile ile mbegu ile ya ndani, ile mbegu ya ndani. Kwa zimenye, unaweza kuziblender pia, kuziblender kwenye blender ukatwanga kwenye kino, kwenye kikombe ka udongo, kisha ukachanganya na juisi yako ambayo umeshasaga ile ya karoti. Changanya ukakamua kamua kakamua kamua kamua kamua, yani kwa finya fikinya ziingie vizuri kabisa, changanyike, kisha unachuja. Kisha mkono wako misafi, kisha mkono wako ni misafi, unachuja chuja upate juisi ya karoti safi. Juisi ile kunywa asubuhi, kunywa jioni, kunywa asubuhi, kunywa jioni, glasi asubuhi, glasi jioni. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ewe mwanamama, ewe dada uko kwenye ndoa, patakuwa patoshi. Na wewe baba, wewe kaka, wewe ndugu ambaye mkeo ukimpa juisi hii patakuwa hapatoshi. Hata mwanaume ukinywa itaweka sawa vitu vingi sana, ikiwemo pia kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia na faida nyingine hii inaongeza nuru ya macho, inaongeza nuru ya macho, uoni, inaongeza uoni wa macho vizuri sana. Kwa hii Na pamoja na kujenga swala zima la afya mwilini. Kwa hii italeta hamasa kwa mwanamke. Yaani ukimgusa tukaruka, tayari ashawaka. Pikipiki moja tu tayari pikipiki ishawaka. Hapo safi, wote mtafurahia tendo la ndoa. Kwa mwanadada, ewe mwanamama, tafuta karoti kama nilivyoeleza, katakata, kisha blender za karoti. Kisha tafuta mbegu za machungwa, ndio machungwa, toa mbegu zake za kutosha tu kwa nazo ndani. Jamani, mbegu za machungwa usitupe, zina faida. Kila chungwa mbegu hifadhi, kusanya. Mbegu za machungwa, kisha saga juisi ya mchanganyiko huo, basi anza kutumia asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kama unajua kutumia asubuhi na jioni, utaona mwenyewe kutana ukiingia katika ile habari, ukiingia kama mapambano. Yeah. Fulu hisia. Na baada ya muda wiki 2 ama 3 ukaenda kupima homoni, utakuta homoni imebalance. Tumia baada ya wiki moja, hasa baada ya wiki 2, hasa kwanza wiki 2 ndio vizuri. Ukienda kupima utakuta homoni zako zimeanza kubalance ama zimesha balance tayari. Kwa hiyo hii ni zawadi, mapenzi zawadi kunusuru ndoa nyingi ambazo zinayumba na kutuhumiana na kuhisiana, baba huyu hanitaki, hanitaki, wala mchepuko wala nini. Unaona kigusa hataki, kigusa baridi, labda na mchepuko. Wewe mpe mkeo hii, tekelezee mkeo hii, peleka video hii nyumbani na ndoa yako itanusurika na utaenjoy. Itakuwa furu mzuka na mambo yatakuwa bam bam. Basi kwa jioni ya leo niishi hapo. Maana faida hii, naomba usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya notification hapo na kulike na pia kucomment ukiwezeshwa kucomment. Ukishindwa basi subscribe. Zawadi yako kwangu iwe ni kusubscribe. Kila ukitazama video yangu na kuomba basi subscribe kama zawadi yako kwangu. Nimekupa sadaka hii na wewe basi nipe sadaka subscription ili tuweze kwenda pamoja kwa madarasa yanayofuata. Ni mengi sana, darasa ya bure kabisa. Basi natakie jioni njema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.